Okay, bwana watazamaji wa Pulundu TV, nao leo tumetembelewa na DJ mkubwa kabisa, DJ Manuva. Bwana Manuva, inakuwaje?
Kama kawaida shwari.
Unyama? Vibe limekuwaje pale?
Bwana, leo iko hatari sana hapa Vikindu, sijui wapi Ikwiriri.
Ikwilili, Ikwilili bwana eh.
Ikwiriri, watu wangu wa Ikwiriri nakubali sana, nimependa leo vibe yenu na vile vile nimependa Mheshimiwa Waziri na mbunge wa Ikwiriri alivyompokea kijana wetu Seleminamba.
Ndio.
Tunaomba aendelee kupambania ili mradi afike mbali, kwa sababu dogo kaonyesha kipaji chake, ana uwezo. Ningependa yani wote sisi tunapenda afike mbali, ili mradi aweze kuongeza kipato zaidi ya hapo.
Sasa na Manuva, naomba nikuulize hili swali. Hii sio mara ya kwanza wewe DJ Manuva pamoja na msanii Barobaro kuja kuperform kwenye jukwaa makubwa kabisa hapa hapa wilayani Rufiji.
Kweli kabisa.
Kuna tofauti gani ya ukipanda kwenye jukwaa za hapa Rufiji na mikoa mingine au na wilaya nyingine?
Kuna tofauti kubwa kwa sababu hapa mara nyingi, sababu hii kwenye majukwaa makubwa hapa tumepanda kama mara nne, ila kuna moja tulikuja tu na gari tu la kitambo sana, lakini ilikuwa kuna vibe, kuna shazi kiasi kwamba unakumbuka
Yes. Ndio. Nakumbuka ile ilikuwa kunatangaza chandarua, mambo ya chandarua ile, yes.
basi yani toka siku hiyo kila tukija hapa kwenye mwenge kwenye nini vibe inakuwa kubwa sana, tofauti na mikoa mingine yote tunavyotembea.
Kwa hiyo
Yani hapa watu hapa wana vibe sana na wanatupenda sana.
ndio. Kwa hiyo ulikuwa unawashauri nini labda wasanii wengine ambao wanatakaga wanatoka huko wanakuja wanasema tunaenda kuumiza Rufiji, tunaenda kuua Rufiji. Yaani unawapa onyo gani kwamba siku wakikutana na nyinyi unawaambiaje yani?
Amna.
Unajua kuna watu wanakaa huko, barobaro, Manuva tunaenda tunakinukisha, yote tunawakalisha. Unawaambiaje au unawapa onyo gani?
Mimi naambia waje tu kutukalisha kama kawaida.
Au sio?
Hata nitawaambiaje kati watu washasema inakuwa wanakuja kutukalisha, aje watu wafanye kazi.
Sawa, Manuva, watu kibao wanakujua Tanzania na nje ya Tanzania. Je, katika harakati zako hizi za DJ pamoja na producer ulianza na msanii gani au ndo msanii wa kwanza Barobaro ndo hadi leo hii uko naye Barobaro?
Nilianza na kuna msanii anaitwa Timpo Mabavu kama ushawahi kumsikia.
Yes, namjua.
Nilikuwa nafanya naye kitambo sana. Baadaye nikaja kuonana na Barobaro. I think ilikuwa muda naye nimeaswa naye kwa sababu nimeanza naye tunapiga show kwenye bar.
Ndio. Yes.
Kila wiki tunapiga show hii moja 30,000.
Moja. Ah, noma.
Kwa hiyo tumeanza tumeenda mpaka hivi unavyoona hivi, tunajua DJ tumewaka, tunameremeta, show hiyo.
Yes. Ya, unyama.
Na ndo DJ ninalipwa hela nyingi.
Sawa sawa.
Katika ma DJ wote wa Singeli ndo DJ ninalipwa hela nyingi.
Yes.
Na kazia.
Ndo DJ, bwana, ndo DJ anayelipwa fedha nyingi.
Hela nyingi wa Singeli, unawajua sijui wote.
Kwa hiyo wale akina Mushizo sijui wanatuambiaga wanataka magari sijui manini sijui akina Venja sijui akina nani, ma DJ wapo kibao
Usitaki tena tuanze kuongelea magari ya mchongo hayo. Wewe jua mimi ndo nafanyaje, nalipwa hela nyingi kuliko watu wote.
kuliko DJ yeyote nchini Tanzania.
Kuliko ma DJ wote.
Na wape motisha au unawaambia nini yule DJ ambaye yuko chini lakini na ndoto za kufikia kama ulipofikia wewe au ma DJ wengine wakubwa?
Bwana, kwa ma DJ wadogo wachanga wanaokuja, ningependa tuendelee kuongeza juhudi, waongeze ubunifu. Muziki sasa hivi ushakubalika hadi serikalini, wanajua kabisa kama muziki wa Singeli ndio muziki wa nini? Wa Tanzania, ndio kitambulisho chetu.
Wa serikali.
Sio wa serikali, wa Tanzania. Yaani ukisikia Singeli, huu muziki umezaliwa wapi? Tanzania.
Muziki wa taifa tunasema.
Popote yani, muziki wa taifa.
Yes.
Kwa hiyo ili muziki uzidi kukua tunahitaji ma DJ wapya waje na ubunifu mpya, kwa sababu sisi tushamaliza tayari. Tunachokifanya hiki, baadaye watakuja watakichoka. Ili kije kipya inabidi waje ma DJ wapya walete ubunifu mpya. Kwa hiyo nawapa sana moyo ma DJ waongezeke na wafanye vizuri.
Okay. Bwana, kama tulivyowaambia tulikuwa na Manuva, nadhani mmemsikia vizuri kabisa. Wale ma DJ ambao upcoming wanajitafuta, wenye ndoto za kuwa kama DJ Manuva na ma DJ wengine ambao wakali zaidi zaidi na zaidi wa ndani na nje.
Na kwa hapa Ikwiriri kuna DJ namkubali sana anaitwa Muno. Namkubali sana, anafanya vizuri.
DJ Muno. DJ Muno, taarifa zako nadhani zitakufikia au sio? Manuva anakukubali.
Kwa hiyo wanakwambia uendelee kukaza, utafika tu kama walipofika wao.
Official DJ wa Barobaro.
Wanaitwa Manuva official DJ wa msanii Barobaro. Na ndo msanii ambaye anayelipwa hela nyingi Barobaro, na DJ ambaye anaongozwa kwa kulipwa kibunda kingi kuliko ma DJ wote Tanzania.
kuliko wote, Kwa hiyo Ma DJ wanaokuja wote mnatakiwa mfuate njia zangu mlipwe hela nyingi.
wa Singeli. Mfuate.
Nimemaliza interview.
Oye bwana. Bwana, shukrani.
Asante Hatuna maduka.
Asante sana. Hatuna maduka, ndio maana hatutoki vitambi.
Hujatoka bado.